Lakini huyu balozi ndio msingi wa utambuzi wa changamoto za maeneo. Siku hizi unaona bajeti inaanzia WDC, wanakutana wajumbe pale ambao kila mmoja anatokea alikotokea, anafika pale wanakaa. Na mara nyingine unakuta mheshimiwa diwani anakaa tu na katibu wake na katibu wake ambaye ni mtendaji wa kata. Wanajadili mambo kwa kuwatumia wenye viti wa vijiji au wa mitaa. Wenye viti wenyewe anaenda pale ameweka mkono mfukoni, hana la kwenda kulipeleka linalotoka kwa wananchi. Kwenye vikao hivi, kutokana na umuhimu wake, msipitishe miradi bila kuwaalika mabalozi wa maeneo husika. Mkiwaalika mabalozi, wakija wanajadiliana issues. Bwana balozi, hebu tuambie, tunataka hapa tuna mradi wa kisima kirefu cha maji, kiende kikawekwe wapi? Mabalozi wanakaa, bwana wewe kwako pale maji yanakuja vizuri kwa sababu pako kwenye mteremko, mimi kwangu pana mwinuko, maji yakija hayapandi, kwa nini kisijengwe kwangu? Ah, bwana we una eneo, mimi sina. Sasa basi tujenge kwa balozi jirani. Balozi jirani una eneo, ndio lile pale karibu na ule mbuyu au karibu na ule mwembe mkubwa. Sawa, twende tukasurvey. Mna survey, maji yanafika kwa matakwa ya wanaopelekewa maji. Mara nyingine kuna miradi unaona unaenda kujengwa kwenye eneo, walioamua mradi ujengwe hawajulikani, watu wanaoishi pale hawahitaji mradi huo. Mnaenda pale mnajenga lijengo likubwa, mnaita mradi kwa ajili ya wananchi. Ukiisha wananchi wanaushangaa na nyinyi mliojenga mnashangaa, wote mnabakia kuushangaa mradi. Pesa ya serikali imeenda, haijawasaidia wananchi. Tunataka miradi iibuliwe kutokea ngazi ya chini na ngazi ya msingi ianze kwenye mashina. Balozi aite watu wake wakae wajadili jambo wanalolihitaji, walichukue lipelekwe kwenye ngazi ya serikali ya mtaa, serikali ya mtaa ikusanye, lakini siku ya kuwasilishwa kwenye WDC na mabalozi waalikwe. Tukiwa na bajeti zinazoanzia huku tutatatua matatizo ya wananchi. Tatizo tuna fedha na matatizo yanakuwa yanazidi kuongezeka. Kwa nini? Kwa sababu tunakozipeleka siko kwenye matakwa ya wanaohitaji huduma. Na mara nyingine wakubwa huku tunakaa tunaangalia tutengeneze mradi mkubwa mkubwa hivi ili na mambo yale mazuri yatokee yawe makubwa makubwa. Kweli si kweli? Mnaita fungu la kumi. Sasa fungu la kumi kwenye fedha za wananchi? Hapana. Tengenezeni miradi inayoendana na mahitaji ya wananchi. Lakini pia hapa nyuma tulikuwa na kawaida, unaona mradi wa maji unapelekwa wakati bado inasimamiwa na halmashauri, unapelekwa bilioni 1 kwenye halmashauri husika. Halmashauri na madiwani 30, wanasema chukua bilioni 1 gawanya kwa 30, kila mtu apate kiwango chake. Kuna eneo linahitaji shilingi milioni 20, anapelekewa milioni 90 kwa sababu lazima igawanywe sawa. Kuna sehemu anataka milioni 200, anapelekewa milioni 90 sawa na mwingine, eti ndio mgawanyo sawa. Kila diwani anataka kupata keki kwenye eneo lake eneo lingana na sehemu nyingine. Sasa kama yeye mradi ulikuwa unahitaji milioni 20, anapelekewa milioni 90, anafanyaje? Wanaanza kutengeneza mambo, uongo mwingi. Kisima kinakuja kujengwa kwa milioni 90 wakati thamani yake ilikuwa ni milioni 20. Kwa hiyo serikali imeongeza udhibiti kwenye eneo hilo, na sisi ambao ndio jicho la serikali tunaendelea kufuatilia kwa makini. Ndio maana umeona baada ya kuona hizo changamoto zimekuwa kubwa, ikaja nini? Ikaja RUWASA, ikaja TARURA. Fedha zikija zinakuja kuangalia mradi kwa ukubwa wake na umuhimu wake. Na ninyi sasa saidieni kufuatilia fedha zikija, au RUWASA na TARURA sio watu wako hewani, lazima walete bajeti zao kwenye DCC. DCC usikae wewe kabla ya madiwani kupata fursa ya kuzipitia hizo bajeti.